Tena mengine mengi na vile vigelegele vikubwa.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina sana.
Sijajua nakimbilia kukaa, tikisa jirani, mwambie usikae.
Usikae jirani.
Mwambie ndio kwanza kumekucha.
Ndio kwanza kumekucha.
Hajakuelewa, tikisa, mwambie usikae, usiwakalishe watesi.
Usiwakalishe watesi jirani.
Hebu tikisa kidogo, tikisa kidogo.
Ndio.
Mwambie jirani, hebu changamka, upako wa mwisho.
Yes.
Unatakiwa mkubwa.
Ndio.
Wewe vuruga vuruga jirani, kamata, tikisa.
Ndio.
Mwambie kaa sawa sawa.
Kaa sawa sawa.
Anakuelewa kuelewi?
Ameanza kuelewa elewa.
Jumapili, hebu sema Jumapili.
Jumapili.
Jumapili tutakuwa na ibada ya uvumba pamoja na manemane kutoka Israeli.
Amina. Yes.
Na ibada yetu itakuwa ni moja itakayoanza saa 12 asubuhi na kumalizika mapema.
Amen. Yes. Amina.
Ibada yetu itakuwa ni kwa ajili ya kuondoa roho za mizoga na kafara za mwisho wa mwaka.
zote Amen. Amina.
Tunaona ajali zinaanza kuwa nyingi, Tunaona vifo vinaanza kuwa vingi.
Tumeona. Yes.
Lakini baba yetu kwa sababu amepewa macho ya kuiona kesho kabla ya kesho, akasema Jumapili itakuwa ni ibada ya uvumba pamoja na manemane.
Amen. Amina.
Kwa ajili ya kuondoa roho ya mizoga pamoja na kafara.
Amen.
Ndani ya mwezi wa 10 kwenda mwezi wa 12.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina sana.
Na kwa sababu hiyo ni kwamba kila mtu, utaandika majina ya wanafamilia Wanafamilia utaandika majina yao.
Amen, wote. Amen.
Wale ambao unataka wasipatwe na maafa.
Yes.
Unaotaka roho ya kafara isiwapate katika maisha yao.
Amen.
Uandike kwenye karatasi.
Yes.
Alafu utaweka kwenye bahasha.
Amen.
Ukiambatanisha na sadaka maalum.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina sana.
Kwa ajili ya kuwakomboa, kwamba kuwatenga na lile wingu la kafara.
Yes. Amen.
Kuwaondoa kabisa katika ile mamlaka ya roho ya mizoga.
Yes.
Na kafara ndani ya mwezi wa 10 kuelekea mwezi wa 12.
Amina.
Hiyo ndio ibada ya Jumapili. Moto ukiwaka hapa, kila roho ya kafara kila roho ya mizoga itakwenda kukuaga siku ya Jumapili moja kwa moja.
ndio, zote, ndio, Amina.
Ulikuwa unanuka utakwenda kunukia.
Yes.
Biashara ilikuwa inanuka, itakwenda kunukia sasa.
ndio, Amina.
Na watu watakufuata popote pale ulipo.
Amen.
Kwa hiyo ibada yetu itakuwa ni ibada ya kuondoa roho za mizoga.
Amen.
Pamoja na kafara.
Yes.
Kwa nini uonekani?
Yes.
Kwa nini kila mtu anakupisha? Kwa nini kila mtu anakukataa?
Yes.
Kuna roho ya mizoga ambayo umeambatanishwa nayo.
Yes. Amen.
Biashara yako umejitahidi kabisa, duka umelilemba vizuri, umeweka na matangazo, lakini hakuna anayepita hata mmoja.
Yes.
Wote tu wanapitiliza.
Yes.
Kumbe kuna roho ya mzoga, ni harufu.
Ndio.
Kuna watu wengine unakuta kwenye nyumba zao, kuna harufu tu zinasumbua, hata uelewi ni paka kafa, uelewi ni panya kafa, unatafuta panya hakuna, haonekani popote.
Amen. Yes.
Kumbe ni roho ya mizoga kufanya mambo yako yote yanuke. Jumapili kitakwenda kueleweka.
Amina.
Roho ya mizoga lazima ifungashe na kuondoka.
Ndio.
Ili ndani ya mwezi wa 10 ukanukie manukato.
Ndio. Amina.
Ukanukie kwa uchumi.
Yes.
Ukanukie kimafanikio.
Ndio.
Ruka juu sema nitanukia.
Nitanukia.
Kwa hiyo hiyo ndio ibada ya Jumapili.
Yes. Amen.
Na ibada yetu itakuwa ni moja. Kwa hiyo andika majina ya wanafamilia ambao unataka roho ya mizoga iondoke kwao.
Amen. Yes. Amen.
Na unataka roho ya kafara isiwe sehemu ya maisha yao.
Yes. Amina.
Kwa hiyo utaandika pale, utaambatanisha na sadaka maalum.
Amen.
Ambapo kwamba inakuwa imebeba nguvu ya ukombozi wa wale watu ambao utakwenda kuandikisha.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina sana.
Lakini bila kusahau kwamba tulikuwa na zoezi letu ambao